Asubuhi njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa wanasema umeme sasa nchi nzima, na habari nyingine anasema mapigano wakulima wafugaji yaua ya jeruhi, ongezeko ugonjwa wa kisukari tishio, na Mapuri yu hai. Serikali ya Zanzibar imekanusha taarifa zinazodai Balozi Mapuri amefariki dunia. Katika gazeti la Majira, serikali ya JPM yapewa mtihani ni kuhusu udhalilishaji wanawake katika mitandao, waomba mchango wao utambuliwe kwa vitendo. Na habari nyingine anasema kivuko Magogoni cha kusanya milioni 17 kwa siku 5. Kardinali Pengo aiasa jamii, asisitiza uadilifu kazini, uaminifu, weledi, uzalendo. Na serikali yakanusha taarifa kifo cha Balozi Mapuri. Watumishi watano wafukuzwa kazi halmashauri ya Iringa. Gazeti la Mtanzania, Sita aponya majeraha bungeni, kauli za Mbowe zito za tuma ujumbe mzito. Na habari nyingine inasema SP Bageni apinga kunyongwa hadi kufa. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, mauaji ya wafanyabiashara wa madini, Bageni apinga kunyongwa. Na habari nyingine inasema Trump akataa mshahara wa uraisi, awateua wanawe kuchambua mawaziri, samaki aliyemtabiria ushindi awa maarufu. Wafugaji walalamika agizo la wizara kupuuzwa. Na habari nyingine anasema Afrika Mashariki wataka viongozi waige mfano wa JPM. Gazeti la Jambo Leo, utawala, wasomi wamlinganisha Rais Magufuli na Trump. Na habari nyingine anasema Bageni afufua kesi ya Zombe, washindani wa JPM wachambua awamu ya 5. TAMWA yapongeza polisi kufukuzana. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, serikali kupitia upya mfumo wa udahili vyuoni. Na habari nyingine anasema kutumbuliwa RTO DTO kwa Ikuna TAMWA, na ZAA yalia na hujuma, vurugu zaibuka kanisani, maharusi wakifunga ndoa. Ni habari kutoka kule Arumeru. Gazeti la Daily News kwa upande wake limebeba habari kubwa inayozungumzia makampuni ya mawakala wa meli walalamikia namna ya ufuatiliaji wa mizigo bandari ya Dar es Salaam ambao huwasababishia kuchelewa bila sababu za msingi. Na habari nyingine anasema mfugaji achomwa moto wakati wa mgogoro wa wakulima na wafugaji Kalambo. Soko la hakikishiwa samaki wa kutosha wakati meli zilizopewa leseni kwa ajili ya kuvua samaki katika ukanda maalum wa bahari zitakapoanza kushusha samaki katika bandari ya Dar es Salaam. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa anasema ukosefu wa ushirikiano wa Itesa Stars, na Saida aelezea wimbo wa Diamond wa Salome. Gazeti la Zanzibar Leo, Jamhuri kizimbani za gombea usukani, Stars ya tota Zimbabwe, Sifa katibu tawala Simiyu watunishiana misuli, Diamond akonga nyoyo za mashabiki Zanzibar. Gazeti la Jambo Leo, mambo matano yatajwa, Simba kukaa kileleni, Zimbabwe yaipiga Taifa Stars 3-0, Lwandamina rasmi asaini Yanga miaka 2. Gazeti la Uhuru, Stars yachezea 3 Zimbabwe, Mahadhi ajilipua Yanga, Penina atakata muungano. Na Samba Brazil la noga. Tukiangalia gazeti la Mtanzania, winga Azam kutua Yanga, Taifa Stars ya lala hoi Zimbabwe. Na gazeti la Majira, Taifa Stars hoi Zimbabwe, The Cranes wajiweka pazuri kombe la dunia. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo, Simba washikana uchawi, Stars yachezea kichapo Zimbabwe, balaa laendelea kumwandama Mourinho, na Nyamagana wapata viongozi wapya. Gazeti la michezo la Championi limebeba habari kubwa, anasema Yanga yazipoteza Simba Azam, Mayanja amtaja aliyeivuruga Simba, Niyonzima Pluijm apewe heshima yake, Omog nataka mbadala wa Bokungu Simba Sports Club, Pluijm agoma kumpisha Lwandamina. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, Yaya Toure atajwa tuzo za BBC, na Mesut Ozil aeleza udhaifu wake, Man United wafunika kwa mishahara duniani. Tukimaliza na gazeti la Bingwa.
Kuna habari kubwa inasema Shabalala huyo Yanga, Mido Mzambia asubiri baraka za Lwandamina, na Simba ndoano kila kona. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema bingo, Man United wanaongoza kwa kulipa mishahara, Fury augeukia Uislamu, waandishi Colombia waicharukia Madrid. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa